Mawimbi yaliyokuwa makubwa mno, Allah akayafananisha kwa ukubwa wake kaljibali, mawimbi makubwa sana kama milima. Sasa hii waul hali kama kwamba inaeleza haya yanayofuata sasa, wakati jahazi ikiwa inatembea ya Nuhu, kulikuwa na mazungumzo baina ya Nuhu na Mola wake. Hayo mazungumzo yako hapa. Wanada Nuhu nibnahu, Nuhu akaanza kumlingania mwanawe. Wanada Nuhu nibnahu, Nuhu akamlingania mwanawe, akamwita mwanawe. Wakana fi maazilin, mtoto alikuwa amejiweka kando kuwamo katika imani na msafara wa baba yake. Wakana fi maazilin, ndiyo sababu Nuhu iliyomfanya amwite mwanawe, liannahu kana fi maazilin. Nuhu ananyanyua midomo anasema, ya bunayya arkab maana, ewe kitoto changu panda katika jahazi pamoja na sisi. Ya bunayya, ewe kitoto changu. Hii ni lugha ya mahaba na mawadda, lugha ya hurma mtu kwa mtoto wake, kama inavyokuja lugha ya upendo kwa baba yake anaposema ya abati. Ya bunayya, ewe kitoto changu, rkab maana, ingia katika jahazi pamoja na sisi. Wala takum ma'al kafirin, usije ukawa pamoja na makafiri, utakuja kuangamia. Qala, kijana anamjibu mzazi wake, saawi ila jabalin, mzee usiwe na wasiwasi, endelea na msafara wako. Kama unaogopea mimi kuzama maji, saawi ila jabalin, mimi nitapanda juu ya mlima mrefu. Ya asimuni minal mai, huo mlima utanihifadhi nikiwa juu, maji hayatanifika. Haya ni majibu ya mtoto wa Nuhu, anamjibu baba yake. Baba anaishi kwa wahai, mtoto anaongozwa na nafsi na sheitani. Baba anamwambia mwanawe, irkab maana, mtoto anasema saawi ila jabalin yaasimuni minal mai. Qal Nabii Allahi Nuhu alayhi salam akarudi kumwambia mwanawe, la asima alyawma min amri llahi, leo hakuna hifadhi, hakuna mahala patakapokuwa salama kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man rahima, watakaobaki salama ni wale watakaokuwa katika rehma za Allah. Na bila shaka kwa maneno haya, maadamu mwanawe anamwambia arkabu maana, watakaokuwa katika rehma, maana yake waliomo ndani ya jahazi la Nuhu. Kinyume na waliomo ndani ya jahazi la Nuhu, Nuhu anamwambia hakuna salama, hakuna hifadhi mwanangu, ingia katika jahazi hili. Anazungumza hivi baba kumwambia. Qala Sawiyu, Shekhe Muhammad Sawi rahmatullahi alaihi anasema alipokuwa anatafsiri aya hii, ruwiya, pamepokelewa Ruwiya anna Allaha arsala almatara, alipotaka Mwenyezi Mungu kuwaangamiza watu wa Nuh ambao wamemkataa mtume wao, kwanza aliipeleka mvua 40 yauman wa laila, siku 40 mchana na usiku, hakuna kipindi ambapo mvua ilinyamaza kwa muda wa siku 40. Wa kharaja almau minal ardi, yakawa yanatoka maji katika ardhi, yanabiu, yakawa yanatoka katika chemchem, yanatoka yanabiu chemchem, kama qala taala, kama alivyosema subhana katika Suratul Qamari, fafatahna abwaba samai, hapo sasa tukafungua milango ya mbingu imimine maji yaliyoko huko juu. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa maji yenye kumiminika. Wafajjarna al-ardha uyuna, tukaipasua ardhi kuwa na chemchem nyingi, maji yakawa yanatoka katika ardhi. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, yakakutana maji ya mbinguni yakakutana na maji ya ardhini katika jambo ambalo sio lilitokea kwa bahati mbaya, bali ni jambo lililokadariwa katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faltaqa almau ala amrin qad qudir. Subhanahu wa Ta'ala akiendelea akasema, wahamalnahu, ama Nuhu yeye akiwaongoza wafuasi wake, tulimbeba ala dhati alwahin wa dusur, tulimbeba katika chombo kilichotengenezwa kwa mabao na misumari. Tajiri biayunina, hichi chombo kilikuwa kinatembea, lakini kinatembea kwa uangalizi na usimamizi wetu. Kwa nini alifanya hivyo Mwenyezi Mungu kwa Nuhu? Jazaan liman kana kufir, hali ya kuwa haya ni malipo analipwa yule aliyokuwa amepingwa na kukataliwa. Wewe si mtume, basi malipo yake yakawa mwanzo wake ni haya. Wala qad taraknaha. Aya zikaendelea katika Suratul Qamari, anasema tukio hili la kuangamizwa watu hawa tumelibakisha na kuliacha linaelezwa katika Qur'ani. Tumeliacha ayatan, iwe ni dalili, iwe ni dalili ya watu wanapokwenda kinyume na amri za Allah waone kwamba Mungu hashindwi kuisafisha dunia yake kwa kuwaondosha wakorofi, kwa kuwaondosha watu wa ndoa za jinsia moja, kwa kuwaondosha wezi, kwa kuwaondosha madhalimu, kwa kuwaondosha wauaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usije ukafikiri anashindwa kuisafisha dunia yake akitaka. Lakini kama tunavyosoma siku zote kauli ya Mwenyezi Mungu, walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Lau kama Allah subhana sio anajuta Mwenyezi Mungu, lau si fadhila za Mwenyezi Mungu kwa lile neno lililokwisha kutangulia kwamba ummati Muhammadi hautoangamizwa kama zilivyoangamizwa nyumati zilizotangulia kwa madudu wanayoyafanya ummati Muhammadi, lakana lizama, ilikuwa na wao ishastahiki waangamizwe. Kwa nini wasiangamizwe wakati liwatu imejaa?
Kwa nini wasiangamizwe wakati sihaki imejaa? Kwa nini wasiangamizwe wakati mauaji yaliyofanya akina Firauni waangamizwe, mauaji yako tele? Wanauliwa watu kwa sababu tu ya madaraka, lazima niwe mimi. Kwa nini wasiuawe watu hao? Kwa nini wasididimizwe katika ardhi watu wanaoyafanya kama ya Karuni wamejaa tele? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaangamize watu? Lakini kalimatun min rabbika, kuna neno la Mola wako limeshatangulia toka azali kwamba ummati Muhammadi unaweza tu ukapewa adabu, lakini sio hilaki. Wa ajalun musamma lakana lizama, ingelikuwa imeshastahiki watu kuangamizwa. Tayib, anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, wala qad taraknaha ayatan, ili tukio hatukutaka lipotee, ndio maana tukalibakisha tukio hili ndani ya Qur'ani. Fahal min muddakir, kuna yoyote anawaidhika kupitia tukio hili? Au ndio panasomwa tu basi, wewe unapata chochote? Tayib, aya zinatufahamisha hivyo. Wanawazuoni wanatuambia wartafaa almau, maji yakapanda, ala a'la jabalin, kulizidi lile jabali lililokuwa refu kuliko yote, 40 dhiraan, kutoka ule usawa wa lile jabali lenyewe kwenda juu maji yalizidi kwa dhiraa 40. Hata ughurika kullu shay'in, mpaka kikagharikishwa kila kitu. Kwa yule mtoto aliyokuwa na kibri akasema jabali ya asimunia minal ma, na yeye ameondoka. Ndio katika aya nyingine akazungumza tukio hili akatwambia, inna lamma tagha almau, hakika yetu sisi wakati ule maji yalipopindukia kawaida yake, kukipindukia kila kitu katika dunia, hamalnakum fil jariya, nyinyi muliopo msikitini kufika leo mupo humu ni kwa sababu tuliwabeba ndani ya jahazi hiyo. Uzima wetu sisi ni kwa sababu wazazi wetu walimuamini Nabii Nuhu alaihi salam. Hata kama ni mzazi wa 10,000, lakini ulibebwa katika mgongo wako. Ndio maana Mungu anatuambia inna lamma tagha almau, sisi wakati ule maji yalipokuwa yamechupa mpaka, yakapindukia kila kitu, yakafunika vilivyo virefu, hamalnakum, nyinyi tuliwabeba fil jaria, katika jahazi iliyokuwa inatembea. Kwa nini tukawabeba? Au kwa nini tukalileta tukio hili tunawakumbusha? Allah akatwambia linajaalaha lakum tadhkira, tumelibakisha tukio hili kwenu nyinyi libakie kama ukumbusho. Wataiyaha udhunun waiya, na sikio lenye kuhifadhi linatakiwa tukio hili ilihifadhi na kuliweka. Tayib, wanada Nuhu ibnahu, hali ilipokuwa jahazi inatembea, maji yanamwagika kutoka juu, maji yanafufurika kutoka ardhini. Nuhu anaona mwanawe anamkosa. Nada Nuhu ibnahu, Nuhu akamwita mwanawe. Wakana fi maazilin, na mwanawe alikuwa katika waliojitenga, Hawako pamoja naye. Yasemekana ilifika mahala akiwa kwa wajinga wenzie, anasema si nilikwambieni yule mzee msimuone mzima, mie mzee wangu mwenyewe sasa hivi si mnamuona eti kashageuka saramalla. Mtoto anamsema vibaya baba yake kwa makafiri. Alikuwa fi maazilin, ay wanada Nuhun waladahu, mwanawe aliyezama na kughariki alikuwa anaitwa Kanaan. Qila qubaila sairi safina, alimwita kabla ya kuanza safari zake jahazi. Wakana fi nahiyati minha, alikuwa upande ulio nje ya jahazi au mbali na jahazi. Lam yarkab maa almu'minina, Kanaan hakupanda pamoja na waumini. Nuhu anamlingania ya bunayya arkab maana, mwanangu kipendwa, panda pamoja na sisi. Airkabu maana wala tahlik wala tuhlik nafsaka bilgharqi, usiangamize nafsi yako kwa kuigharikisha, ingia ndani ya jahazi. Wala takum ma'al kafirin, usije ukawa pamoja na makafiri. Kwa nini? Fatagharika kama yughrakun au fatughraqu kama yughrakun, utagharikishwa kama watakavyogharikishwa. Haya ni maneno ya Nabii Allahi Nuhu, anamnasihi mwanawe, anamwita kwa lugha ya upendo. Kwa nini anafanya hivi? Kauli ya Mwenyezi Mungu imekuja katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahalikum nara, ziokoeni nafsi zenu lakini na familia zenu, ahali mke, ahali watoto, waokoeni, wasifanywe hawa, msiwaachie, fanyeni kila mnaloweza ili watoto wawe watoto wema, kila mnaloweza ili watoto wamtambue Allah, kila mnaloweza ili watoto wamwabudu Allah, kila mnaloweza ili ahali wamtambue Allah na kumwabudia. Ndiyo qu anfusakum wa ahalikum nara. Mungu akausifu moto na kuni zake ni hatari kubwa. Kwa hivyo, wala takum ma'al kafirin, mwanangu usiwe pamoja na makafiri, utakuja uangamizwe kama watakavyoangamizwa makafiri. Haya ni maneno ya baba. Qala, mtoto kwa kuwa alikuwa na fedhuli, mtoto kwa kuwa hakuwa na dini, mtoto kwa kuwa hakuwa na heshima ya baba yake, alimjibu baba yake, saawi ila jabalin, mimi nitapanda juu ya mlima, ya aswimuni minal mai, mlima huo nikisha kupanda huko juu utanihifadhi kuninusuru na maji. Hayo maji mjinga huyu alijua yatakaa kwa siku ngapi. Kule juu ya mlima atakwenda na chakula cha siku ngapi? Hayo maji aliyajua yatakuwa ya baridi au ya chumvi. Alafu hicho chakula kama atahitaji kukipika atakipika kwa njia zipi? Lakini mtu akishakuwa kafiri, hata macho yake hayaoni, akili yake inakufa. Sawa, eh? Akili inakufa, macho hayaoni. Tayib, saawi ila jabalin yaasimuni minal mai, ay saasadu, nitapanda baba, ila raasi jabalin atahassanu bihi minal gharqi, ntafanya ngome kwa jabali hilo nisighariki. Dhanna minhu, Anasema hivi kwa dhana inayotokana na huyu kijana, anna almaa la yasilu ila ruusi ljibali, kwamba maji hata kama yatakuwa mafuriko, anadhani kama ya jang'ombe, baada ya siku mbili au moja yatakwenda zake. Sio maji ya jang'ombe, haya maji ya gharka. Wanataka kusafishwa wachafu katika dunia. Kwa hivyo sio maji ya maskhara, maskini tapanda juu ya milima. Qala Nabii Allahi Nuhu anasema la asima alyawm, leo hakutakunusurika, hakutakuwa na salama, min amri llahi, kutokana na agizo la Allah subhanahu wa ta'ala la kwamba Mungu anataka kuusafisha ulimwengu, kuwaondoa makafiri wote. Dua ya Nabii Allahi Nuhu imekubaliwa. Dua gani? La tadhar ala al-ardhi min alkafirina dayara. Na kuomba ya Rabbi, kwa kuwa ushanihakikishia waliokwisha kuamini hakuna atakayeongezeka. Inasemekana ndio wale watu 80, inasemekana walikuwa 72, inasemekana pengine hata watu 10,000 au 10 tu. Ni watu wachache mno. Ni mtume aliyepata watu wachache mno, pamoja na kwamba amekaa umri, hakuna mtume yoyote aliyefanya dawa katika umri ulio mrefu kama wake. Hata alipofika mahala akawa anarejesha ripoti, Rabbi, Bwana wangu subhana, inni maghalubun, kwa hakika nimeshindwa. Nuhu anamwambia Mola wake, nimeshindwa, fantasir, naomba sasa nusura yako, hawa watu sijui watu wa aina gani. Anarejesha ripoti Nuhu alayhi salam, miaka 950 ya da'wa hawakuzidi watu 80. Subhanallah. La asima al-yawm min amri llahi, amri ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu atakayosalimika nayo, eti kwa sababu umevaa maski. Hutokuwa salama kwa sababu ya maski bwana, eh? Kama Mungu ameshaamua korona hii iwachukue watu 10,000, wataondoka wote. Watu wavae hizo maski, watu wanawe kwa sanitizer, watu watumie kondom. Akitaka Mungu watu wapate ukimwi 10,000 kwa maasi ya haya, basi kondom zitaonekana zinavuja na watu ukimwi utawapata. La asima al-yawm min amri llahi, suala hili ni la Mungu. Hili suala ni la Mungu mwanangu, illa man rahim, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kumrehemu. Ingia katika jahazi, ndimo wanomoingia watu waliorehemewa na Allah. Ay qala lahu abuhu Nuhu la maasuma alyawmu min adhabillah wala najia min iqabihi, hakuna atakayeokoka na adhabu za Mungu illa man rahimahullah. Wahala bainahuma almauju, baina ya wawili hawa katikati yakapita mawimbi yakawabagua. Sasa baba na mtoto hawaonani. Fakana minal mughraqin, mtoto akawa miongoni mwa waliogharikishwa, miongoni mwa waliogharikishwa, minal mughraqin. Hili neno alilosema illa man rahim, isipokuwa yule aliyepata rehma za Allah. Wanawazuoni wanasema sisi sote Tuko katika rehma za Allah. Labda yule atakayekuwa amekufa nje ya Uislamu, huyo itakuwa rehma hizi hakuzipata, kwa sababu sisi sote tulikuwa ndani ya jahazi la Nuhu. Kwa hivyo tulitembea mule kwa rehma za Mwenyezi Mungu, tulikuwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atakaye